Basi sawa, haina shida.
Mimi
Kama uko serious kweli, basi mimi sina shida yoyote kwa hiyo. Mimi niko tayari.
Hilo sawa mama. Mimi najiandaa niweze kufika kwenu kutoa mahali ili uwe mke wangu halali.
Baba Elena.
Okay. Safi.
Mama umepumzika?
Eh, nimepumzika. Sinajua sometimes moja unatakiwa utulize akili. Mimi nitulize akili, naangalia angalia mambo ya mtandaoni kwa sababu nimeona bora nibadilishe biashara kwa sasa. Maana kuna rafiki yangu anatokea Mtwara. Aliniambia biashara ya mchele iko vizuri sana. Kwa hiyo saa hizi nibadilishe biashara ili nifanye biashara ya mchele. Sijui wewe kuwa unaonaje mke wangu?
Yaani umetafuta mbinu ya kuniambia, nimeona bora unidanganye leo, si ndio?
Hapana, sina nia ya kudanganya.
Kwa hiyo hizi biashara zote unazofanya hapa hivi hatuli au maisha yetu hayaendi? Mpaka leo ubadilishe biashara ya mchele utoe hapa, si upeleke wapi? Eh? Hivi ni mchele au kuna mengine?
Hapana, ndio shida ya wanawake. Mimi nafanya jambo kwa niaba ya kupanua biashara yetu na uchumi wetu uendelee kupanda. Wewe unanifikiria vitu ambavyo mimi sijawahi kufikiria hata siku moja.
Kwani tunakosa nini hapa nyumbani? Mtoto wetu asome, anasoma, na mdogo wangu najua saizi yuko zake shule. Hivi kuna siku labda alishawahi kuomba hela na hela ikakosekana? Leo mpaka unaamua unidanganye eti unataka kwenda kupeleka, au ushapata mwanamke huko?
Hapana, sababu sio hiyo. Natambua watoto wanasoma na pesa ya kuwalipia ada ipo, lakini ninachokizungumza, kumbuka tulipoanzia. Tulianza kidogo kidogo mpaka saizi tulipofikia, kwa niaba ya kufanya biashara tofauti tofauti. Kwa hiyo mke wangu, tusiishi kwa kukariri.
Ndugu yangu upo hapa hapa?
Mimi bwana Mpapai niseme nipo hapa hapa. Yaani kikubwa tu niseme kwamba majukumu ndio yanatufanya sisi tusionane onane.
Naamini kwenye hili. Maana wenyewe wanasemaga milima ikutana, lakini leo tumekutana.
Umeona?
Maana tupo hapa hapa, alafu leo nakwambia bize bize vibaya sana.
Yaani bwana majukumu. Kikubwa kama hivi sasa unaona hivi. Nimetoka shamba, nimetoka kuangalia kunde zangu kule zinaendelea endelea vizuri na imani mwaka huu naweza nikavuna kunde nyingi kidogo maana zimestawi kweli, kuna zimezaa vizuri sana.
Basi vizuri ndugu yangu.
Bana mimi kwa kweli wacha nirudishe nyumbani sasa hivi bana nikapumzike kwanza, maana kama hivi unaona nimerudisha na gogo ili nikapate pate masuala ya kuni pale nyumbani.
Ah, ni kweli ndugu yangu. Pole sana na kazi bwana.
Ah bana haina shida.
Basi baadaye ndugu yangu.
Sasa popo. Tutaonana bwana.
Haina shida. Safari njema Kitwana bwana.
Bana haina shida Mpapai.
Poa.
Mpapai?
Naam.
Ah, bwana samahani kwanza ndugu yangu na jambo kidogo.
Ah, basi sawa.
Unajua jambo la heri lazima tufahamishane.
Bwana Kitwana.
Bwana nataka nisahau ndugu yangu.
Nakusikia ndugu.
Mimi bwana katika pita pita zangu kuna mada nimesikia. Tena hii mada inakuhusu wewe mwenyewe Mpapai.
Mada gani tena Kitwana?
Ah, unafikiri mada yenyewe basi ya ajabu au ya kutisha? Hapana bwana. Ni mada nzuri tu mimi nilisikia huko mtaani. Nimesikia ndugu yangu bwana wewe umeleta jiko.
Kwa hiyo mke wangu, tusiishi kwa kukariri. Mimi nikuombe utoe ridhaa kwenye hilo na uniombee baraka kwenye mzunguko wa kibiashara na niendelee kuwa vizuri zaidi biashara yetu hii na tupanuke.
Tufanye mambo zaidi ya haya ambayo tunafanya sasa, japo tuna mijengo. Lakini nataka zaidi ya hapo tufikie muda na sisi tumiliki hata gari.
Ila una uhakika kweli?
Uhakika upo. Na kabla ya kukufikishia hili jambo nilianza kwenye uchunguzi kwanza. Kweli jambo liko vizuri na nikalikuta liko vizuri. Nilikuwa nasubiri tu ridhaa yako kama mke wangu.
Basi sawa, hamna shida. Nakuombea Mungu biashara iende vizuri. Ila sasa kuwa makini, maana najua wafanya biashara mbali.
Sawa. Hilo halina shida. Makini sana.
Mama.
Mwanangu.
Mwanangu wewe.
Karibu. Karibu mwanangu. Vipi habari ya shule?
Shule safi, sijui.
Kama hivyo unatoka unafundisha sawa. Umesoma?
Tumesoma.
Niambie mwanangu wewe.
Safi baba, sasa hivi.
Ni salama. Za masomo vipi?
Salama.
Natumaini mwanangu kusikia kuwa unaendelea kufanya vizuri zaidi kama navyozoea, si ndio?
Umefanya vizuri kweli au unaitikia tu?
Nimefanya vizuri.
Namuamini sana mwanangu.
Yaani mtoto kichwa huyu. Huyu kichwa sana.
Pambana mwanangu ili uwe mtu wa baadaye mwenye kutegemewa nasi pamoja na jamii iliyotuzunguka. Sawa mwanangu.
Sawa baba.
Unaposema sawa hiyo sawa kweli. Sio sawa unaitikia tu sawa, alafu kumbe hamna kitu.
Hamna.
Babako anapoteza gharama kwa ajili yako.
Najua hilo mama, ndio maana nauliza.
Unajua wewe sana kukupambania.
Ndio najua.
Sawa. Hivi ulionana na rafiki yako kweli?
Leo alikuja.
Anaendelea vizuri na yeye?
Anaendelea vizuri.
Sawa. Kazana kusoma mwanangu. Ndio ufunguo wako wa maisha.
Haya, kabadilisha uniform. Chakula kiko mezani.
Mke wangu tumepata mtoto bora sana ambaye alitutii na kutusikia pia.
Yaani mtoto huyu ngoja tu tukomaa naye. Mtoto ana akili sana.
Na mimi nazidi kuona juhudi yake iko vizuri sana. Na katika sifa hata walimu basi wanavyonielekeza kwamba msimamie mtoto, msimamie mtoto. Natumaini anafanya vizuri sana shuleni.
Ni kweli bwana Kitwana, siwezi kukuficha, lakini utanisamee kwa hili. Manake sijakufikisha, manake wewe ni mmoja kati ya marafiki zangu na wewe ukiwepo. Lakini tutasameana kwa sababu mambo ni mengi. Sio bwana hata kuonana tuonane ndugu yangu.
Ile bana alifahamu ndugu yangu.
Basi kwenye hili mimi nithibitishe kwamba kweli mimi ndugu yangu nimeoa. Tena nimemleta pale ipo shemeji yako muda mrefu. Lakini kwa kuwa hatujaonana basi tusameane. Lakini ni upo.
Sawa sawa kabisa. Mimi labda niseme ndugu yangu, katika jambo ambalo ulifanya ukiwa kama kijana umefanya kitu kizuri sana. Kwa sababu ukija kuangalia pale kale yenu pale nyumbani kwenu upo wewe na dada yako. Ikiwa wewe mwanaume sasa umekuwa mtu mzima, unapaswa kabisa kuwa na mke. Kwa hiyo hivi mimi nikupe pongezi sana. Umefanikiwa kwenye hilo.
Mimi niseme tu Kitwana kwamba nashukuru kwenye hili kwa kuwa umenipongeza na mimi nimeona kabisa kwamba niweze kuchukua hayo majukumu. Lakini ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu, tupo katika kijiji kimoja. Kuna muda naye usiwe busy sana, upitie angalau unapata chochote kitu kwa shemeji yako. Mimi najisikia faraja na wewe ukija nyumbani ukiwa unakula. Maana sionekane na shemeji yako au mimi na mke, alafu hata siku moja hujawahi kukanyaga nyumbani ndugu yangu.
Baba, unajua hakuna kitu kilichokuwa nifurahisha leo kama kuisikiza habari hii kabisa kwako wewe mwenyewe. Mimi nimefurahi sana rafiki yangu, hongera sana.
Mimi nashukuru Kitwana.
Ndio.
Nisikuchoshe ndugu yangu, wewe kapumzike bwana.
Wacha mimi niende ndugu yangu.
Usisahau kuja.
Mimi bwana nitapanga siku nije nimuone shemeji. Na vile vile bwana umfikishie salamu, mwambie bwana kuna jamaa yangu bwana mtaani humu. Atafika kukusalimia siku yoyote.
Zimefika Kitwana.
Basi sawa.
Baadaye bwana.
Toto.
Beme wangu.
Sasa mke wangu.
Salama. Na wewe umemtolea wapi? Maana toka ametoka muda mrefu hajarudi hapa nyumbani.
Yaani mke wangu, umeuliza swali lako na shida hata kujibu vizuri. Huyu mtoto mazingira ambayo nimempata ni mazingira ambayo yanatatanisha. Na unaponiuliza kwamba nimemtoa wapi, unaelewa kabisa sababu gani hiyo mtoa hapa na akaenda kukaa peke yake kule. Yaani mtoto anakaa peke yake porini kama yatima. Shani. Hebu ingia ndani pumzika mwanangu. Pumzika ndani. Tototo.
Bema wangu.
Unajua imefikia wakati sasa tashindwa kwa mwenendo wako huu. Mtoto amekuwa kama yatima. Hana amani. Nikitoka mimi tu hapa, basi mtoto anakuwa kwenye vita. Mtoto mpaka anadiriki kukaa peke yake porini. Nisingemwokota mimi kwa sababu mtoto amekaa yaani kama vile kafiwa. Hivi ni kitu gani ambacho anakubana hapa nyumbani? Au ni sababu ipi inayokufanya wewe unaanza kumtesa kiasi hicho? Hivi jamii hii unafikiri inakutazama vipi wewe? Na ninapoongea unaanza kukunjia uso. Ina maana kwamba ninachokiongea kama vile kidharau, si ndio? Ina maana niona mimi naongea utopolo, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, kwa hiki kitendo ambacho naendelea kukifanya sitakubaliana nacho hata kidogo. Itafikia wakati mimi itabidi mueleze kaka. Maana hii tabia imekuwa too much. Kila wakati, kila wakati. Mtoto mnyasa. Hivi wewe? Hivi huyu ni mtoto wa kakako kweli au alipewa tu kakako kwamba ni kama zawadi tu? Eh? Kakako akisikia na akija kujua hii tabia unayoifanya hapa, mimi atatazama vipi? Kumbuka tulipewa dhamana ya kumlea huyu mtoto, na bila shaka ulimpokea kwa mikono miwili, na mimi nikakubaliana kwamba huyu mtoto atakaa hapa, atasoma na maisha mengine ataendelea. Ni kama mtoto wako. Leo hii amegeuka kuwa kama adui yako. Sasa tabia hii endapo kama itaendelea kujirudia na kujitokeza, nitamwambia kakako Kitwana, na iwe mwanzo na mwisho, na isijirudie tena. Ara.
Bustani iko sawa tu, lakini kwenye mahindi sina mashaka naye, maana naona yanaenda vizuri tu kabisa.
Nyie siku zetu tumeenda pale nyinyi kazi yenu kubonga bonga tu. Mimi nasafisha, nyinyi mna kazi ya kubonga.
Dada bwana, kawaida tu dada yangu. Si unajua tena mimi kakako lazima nichangamke na wifi yako.
Hata mimi naona.
We Mwinga. Mwinga.
Abe.
Naomba niletee na maji ya kunywa mke wangu.
Haya bwana, hadi mke wangu saizi unaita.
Nakuona wifi yangu.
Mwenzio nipo.
Nakuona umetulia.
Bwana fanya fanya baadaye unisuke. Si unaona nywele zangu zimefunguka funguka.
Nitakusuka tu wifi yangu, usiwe na hofu. Haya wifi yangu, nakupenda sana.
Sio kupika utanisuka.
Sawa, naandaa wifi yangu.
Wewe andaa tumwandalie mumeo maana.
Njaa inauma kweli.
Ah, mbona kwa jado mwenyewe?
Ila dada, mimi sina budi kusema kwamba nakushukuru sana, manake usingefanya hivi nisingekuwa hivi dada.
Lazima unishukuru maana wewe ni mbishi. Sasa ulivyokuwa unakataa kataa. Hizo langu ungekuwa unazitoa, mimi ningeweza kupiga piga magoti hapa. Eh?
Asante baba dada, ila sema nini?